Est procul manus, nex adu immortalis. Libri spondeo nex. Adve hoc quod animadverto, operor non timeo. Salus est procul manus. Libri spondeo nex.
Karibu mchungaji.
Asante.
Kama ulivyosema, tusilie wala kuwatangazia watu mpaka pale utakapofika.
Sawa. Na nilisema hivyo kwa sababu siku zile umekuja naye kanisani, kuna kitu ambacho nilikiona. Sawa. Na hata hivyo nilifunga na kuomba kwa ajili yake, na nimegundua kwamba ndugu yako ana mzigo mzito sana. Sawa. Na anahitaji msaada mkubwa. Amina.
Amen.
Asante Yesu. Nitaomba kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tazama Bwana, ni siku nyingine na saa nyingine tupo mbele zako Bwana kwa ajili ya mtumwa wako huyu. Rejesha kile chote ambacho Bwana kimechukuliwa na wanyang'anyi, mwovu Ibilisi, huko aliko Bwana, navunja na kuteketeza hila zote za yule adui mwovu. Mipango mibaya na hila za yule adui mwovu Ibilisi zikapate kushindwa, na rejesha uhai na nafsi yake Bwana. Tangu sasa na imani ya kwamba damu ya mwanao Yesu Kristo iliyotiririka pale msalabani kwa ajili ya sisi wanao itatenda kazi na kurejesha kila kilichopotea. Amina. Dada, ndugu yako hajafa.
Hajafa?
Amina. Ukiamini itakuwa.
Karibu.
Mwambie mkuu aongeze nguvu, maana kule nyumbani wameleta mchungaji.
Baba yake mdogo amekuja.
Na amesema tumalize, tuongeze nguvu. Ila unaonaje tukaimaliza kazi kabisa?
Nex adu immortalis. Libris Pondeo Nex. Adve hoc vot animadvertor. Numero non timeo. Salus est procul manus.
Mamdogo, ulikuwa wapi? Mchungaji amefika hapa anakuulizia. Na cha ajabu sasa anasema eti Keti hajafa.
Hajafa?
Eh.
Hiyo inawezekanaje?
Jui.
Kila kitu nimefanya kama jinsi mlivyonielekeza. Mimi nataka kapotee kale katoto kale. Maana kale ndo kana mdomo sana.
Mizimu
Aya nyamalelo.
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 Mizimu
Aya nyamalelo. Aya nyamalelo.
Mizimu
Aya nyamalelo.
Mizimu
Aya nyamalelo.
Mizimu.
Aya nyamalelo.
Kinyankela Kingo yangu, naomba mtulete aka katoto sasa hivi. Kinyankela, Kinyankela, Kingo yangu, naomba mtulete aka katoto kaje sasa hivi. Sasa kijana, mwite mwanao mara tatu, mara tatu.
Sasa hivi mzee?
Ndio, fanya hivyo.
Keti. Keti. Keti.
Nex adu immortalis. Libris Pondeo Nex. Adve hoc vot animadvertor.
Kinyankela
Genda genda kwa baba genda.
Kinyankela
Genda genda kwa baba genda.
Kinyankela.
Genda genda kwa baba genda.
Mimi nimekuita.
Yaani kazi umenipatia mwenyewe na umeniita mara hizi mara tatu. Alafu sasa hivi unaondoka. Sasa ndo nini?
Yaani wewe umeanza kuchanganikiwa wewe. Yaani ipo siku utakuja kuitikia majini. Mimi sijakuita bwana.
Dana.
Acha masiala, mimi huko nyuma sirudi.
Sana.
Yaani wewe masiala yako hayo unajua mimi hapo nitarudi. Sirudi. Nini? Keti. Unajua ipo siku nitakuja nikupige wewe. Wewe. Keti. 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 We keti we. Mungu we. Wewe. Keti. Keti. He. Ba mdogo. Ba mdogo. Jamani, Keti. Sasa mimi unambebaje? Keti.
Kwani huyu mchungaji yuko wapi?
Amesema atakuja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nina kila sababu Bwana ya kualika mahali hapa, naamini uwepo wako ukaweze kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako Bwana. Sisi waja wako tuko mbele zako, napiga goti sawasawa na mapenzi yako na kuinua mikono yangu na kubariki hivi vitu ambavyo nimevishikilia hapa kwa imani kuu na rehema yako Bwana, na imani vitaenda kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako. Tazama mkono wangu wa kuume nimenyanyua maji, ambao maji haya na imani ya kwamba ataenda kurejesha vile vyote ambavyo vimeporwa na wanyang'anyi. Bwana akaweza kurejesha uzima na uhai sawasawa na mapenzi yako Bwana. Tazama mkono wa kushoto nimeshika mafuta ambayo hii pia itakwenda kutenda kazi na kutakasa vile vyote ambavyo vimeenda kuharibiwa na wanyang'anyi. Navunja kila hila za yule adui mwovu Ibilisi, hazina mamlaka katika jina lako e Bwana. Simama katikati yetu, ututetee na kutuokoa sawasawa na mapenzi yako Bwana. Peke yetu tuna imani ya kwamba hatutoweza, ila uwepo wako na damu ya mwanao Yesu Kristo, naomba na kuamini kwa haya yote. Amina.
Wewe ni Mungu wa miungu, tena ni Bwana wa mabwana.
Naenda kubomoa na kuvunja hila za yule adui mwovu. Bwana, tetemesha kila aina vifungo vyote alivyofungwa mja wako Bwana, ukamtetee. Fungua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja na kung'oa, nateketeza mahali hapa, nabomoa falme zote za yule adui mwovu katika jina la Yesu Kristo. Tunarejesha kila kilichopolwa na wanyang'anyi
Mzee, nisaidieni, nazalilika. Nisaidieni. Naomba muongeze nguvu. Maana kaja mchungaji kule nyumbani. Bila hivyo nitazalilika. Unanielewa mzee wangu?
Lex Adu Immortalis. Libri spondio nex. Adve hoc morti animadverto. Operum non
mwovu. Tunateketeza katika jina lako e Bwana, mfalme wa amani. Nang'oa na kuteketeza, nang'oa na kuteketeza, naponya na kuokoa, naponya na kuokoa
Salus est procul
Cheketula. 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 Kimweku. Kinyakela. Tupeni mfugufugu. Tuongeze nguvu. Tuwashinde hawa. Cheketula. Cheketula.
vita, naenda kurejesha uhai mahali hapa katika jina la Yesu. Nabomoa na kung'oa, naachilia vifungo vyote vya yule adui mwovu.
Salus est procul
Rejesha uhai, rejesha Bwana, bomoa na kuvunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia
Cheketula. Cheketula.
Baba! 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 Baba!
Baba! Baba! Baba! Baba! Baba!
Maji haya yakawe uhai, yakawe baraka Bwana, na muinua mtumwa wako huyu na kurejesha katika Oh, asante Yesu katika jina lako Bwana. Asante Yesu.
Keti.
Dada nini? Dada mbona unalia? Dada nini mbona unalia?
Mdogo wangu ulikufa.
Nini? Nilikufa? Hapana dada, mimi nilikuwa nimelala.
Hamna mdogo wangu.
Nililala bwana. Usilie basi.
Mimi siamini Mungu. Siamini.
Jamani.
Nini? Dada nini kinaendelea kwani?
Wanangu. Mchungaji. Wanangu. Naombeni mnisamehe.
Umefanya nini?
Naombeni mnisamehe.
Dada nini wewe?
Haya yote yanayotokea hapa nyumbani ni mimi. Ni mimi. Mimi nilitaka kukuoa wewe, nilitaka nimuoe na dada yako pia kwa sababu ya hii nyumba pamoja na mali alizoacha kakaangu.
Ba mdogo.
Wanangu, naombeni.
Jana.
Ndio.
Jana.
Kwa hiyo
Baba mdogo, yani kwa mambo yote aliyokufanyia baba yetu, leo unataka kutuua.
Dada.
naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe wanangu.
Siwezi.
Naombeni mnisamehe mchungaji.
Kwa hiyo
Naomba uniombee kwa wanangu wanisamehe.
Mdogo wangu.
Kijana.
Naomba wanisamehe.
Kijana. Dada. Kwanza pole, hebu tuliza kulia. Tuliza kulia. Tuliza kulia. Kuna kitu nataka kusema na nyinyi. Hii ni familia, si ndio?
Huyu ni muuaji mchungaji.
Hapana.
Huyu ni muuaji.
Hapana. Naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe kwa kweli.
Nahangaika hapa na yeye ananiangalia na muhangaika.
Naombeni mnisamehe kwa kweli.
sasa ba mdogo, sisi tumekukosea nini?
Kijana,
Ni tamaa tu mwanangu, ni tamaa tu. Ni tamaa na kutaka kuchukua kila kitu. Kweli kabisa.
kwamba tamaa zako wewe zimekupelekea sasa mpaka imefikia hatua utoe maisha ya mtu, uhai wa mtu, hali ya kuwa wewe ni mwanadamu ambaye ni siku chache utapita.
Ni kweli mchungaji.
Ndugu, hii dunia sio yetu.
Naomba unisamehe mchungaji.
Hebu tazama, mali na fedha zote ni mali za Bwana.
Kweli naombeni mnisamehe.
Kwa yani sijui nisemaje.
Naombeni mnisamehe kwa kweli.
Sijui nisemaje.
Naombeni mnisamehe.
Sasa kama ungekuwa unataka hizi mali, si ungesema tukuachie sisi tuondoke?
Naamini msingekubali. Na ndio maana nilishindwa kuwa hivyo.
Dada, kwa kinywa chako mbele ya hao ndugu zako kwamba unahitaji msamaha ulio kweli.
Ndiyo mchungaji, naomba mnisamehe kwa kweli.
Uko sahihi?
Ndiyo, niko sahihi mchungaji.
Dada, mimi siwezi kumsamehe.
Niko sahihi.
Basi kwa maana hiyo nakutangazia uzima na msamaha uliotukuka.
Niko sahihi.
Sawa?
Ndiyo mchungaji. Naombeni mnisamehe wanangu. Amuoni ninavyoteseka mwenzenu.
Tulia, tulia, tulia ndugu yangu, jikaze. Kwa maana hiyo natangaza msamaha uliotukuka. Yesu Kristo aweze kukuongoza na kukusamehe. Unga mkono wa baraka. Umesamehewa tangu sasa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Takunywa maji hapa kidogo.
Hapana. Mimi siwezi kumsamehe.
Yes, asante Yesu. Asante Yesu.
Wanangu, naombeni mnisamehe.
Jamani,
Naombeni mnisamehe.
Baba mdogo ni muuaji.
Ni kweli, naombeni mnisamehe.
Baba mdogo unataka kuniua mimi kwa sababu ya mali. Si ungesema tuondoke?
dada. Dada, hebu dada, inuka ukae pale. Tafadhali. Dada, huyu ni babako mdogo, si ndio? Sisi ni wanadamu, hatupaswi kuhukumu. Anayepaswa kutuhukumu sisi ni Mwenyezi Mungu pekee. Nayo hiyo hukumu itatolewa siku ya mwisho. Amina. Mpendwa, kama kile ambacho umekiomba kwamba unahitaji msamaha wa kweli na toba iliyo ya kweli, Basi naamini ndugu zako wako tayari kukusamehe na mtaendelea kuishi vyema. Ila cha kukusisitiza ndugu yangu, hizi mali zote unazoziona, magari, sijui vinini, hivyo vyote tutaviacha duniani, sisi tunapita. Unajua? Haijaitokea mtu akawa na mabilioni ya fedha siku akifa eti akazikwe na hizo hela. Haijaitokea. Hela tunaziacha.
Sisi tumekusamehe. Lakini ujutie kosa ulilofanya ili usirudie tena.
Basi nafikiri sasa nauona uwepo wa Mungu mahali hapa.
Amina.
Naomba Mungu akatie wepesi, atie baraka katika familia hii, muendelee kuishi kwa amani. Kusitokee na mfarakanyiko wa aina yoyote. Sawa?
Amina.
Tuendelee kuishi kwa amani. Mali na fedha ni vitu vya kuviacha, hivi tutakufa tutaviacha. Sawa? Haijaitokea mtu akamiliki fedha, magari, si nini, akija kufa anaviacha vyote, anaenda yeye kama yeye. Sawa? Yatupasa tumshike sana Mwenyezi Mungu na Mungu atusaidie. Amina.
Amina.
Toa mkono kama ishara ya upendo. Ndugu zako hawa, ulienda haraka, hela zinatafutwa ndugu yangu. Amina.
Amen.
Basi nafikiri sasa mimi kwa sababu tayari kazi ya Bwana iliyonileta nimeshakamilisha na kuna wengine wananihitaji.
Akili yangu mimi ikifika mwisho kufikiri, ndio saa wewe unajibu Bwana. Ninapenda nikufahamu